Zaidi ya 320 zimeachwa bila makazi katika kaunti ya Kisumu huku mafuriko yakitamalaki sehemu kadhaa humu nchini. Shirika la Msalaba Mwekundu limeonya kuhusu uwezekano wa chamko la magonjwa yanayoenea kupitia maji baada ya zaidi ya vyoo 100 kuzama kwenye mafuriko. Familia nyingi zilizoathiriwa zimetafuta hifadhi kwenye shule zilizo karibu. Achola Simon na taarifa kamili.
Mafuriko katika mto Nyando ni kumbukizi ya kuhofia kwa maelfu ya familia zinazoishi kando ya mto na vijito vingine vidogo kwenye eneo tambarare la Kano nalokumbwa na mafuriko. Tayari familia 323 zimetoroka makazi yao katika maeneo ya Ombaka, Magina na Ahero, huku wakazi hao wakishinikiza suluhu za kudumu kwa kero la mafuriko.
Tusitupe relief foods, tafadhali mtusaidie, mtujengee dike izibe Nyando isituumize.
We have experienced so many losses. For example, around 10 cows have gone, kuku.
Ripoti ya shirika la Msalaba Mwekundu inadokeza uwezekano wa kuzuka kwa magonjwa yanayoenea kupitia maji, kwani zaidi ya vyoo 100 tayari vimesombwa na maji. Serikali ya kaunti ya Kisumu sasa inahimizwa kulipa kipaumbele suala la mabadiliko la tabia nchi.
We call upon the county government to implement the prioritized actions as outlined in the PCRA, that is Participatory Climate Risk Assessment. And the document highlights the community needs in terms of the climate change priorities they need to be implemented for.
Aidha, wanataka uwazi katika matumizi ya shilingi milioni 217 za hazina za Flaqo zilizotolewa na Benki ya Dunia na washirika wengine kwa ajili ya kujenga nyenzo za ustahimilivu miongoni mwa jamii zilizo hatarini.
We want them to be very transparent with this financing. We would want them to post on the Kisumu County website all budget documents, and in those budget documents, as civil society members, we would want to see a very clear way of identifying which projects are funded through FLLoCA.
Achola Simon, Darubini, kutoka kaunti ya Kisumu.